Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tatu tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana update na mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipakia kwenye hii channel. Pia vile vile kama haya masomo unajifunza kitu au unapenda hiki ambacho nafundisha na unapata maarifa kutokana na hiki ambacho nafundisha, basi usisahau kubonyeza alama ya like hapo na kucomment comment iliyokuwa nzuri kabisa. Sasa hapa leo ninaenda kutoa update kuhusiana na hii project ambayo nimekuwa nikielezea, lakini watu wengi wamekuwa wakiangalia hawako serious nayo, lakini ni project ambayo kwa kweli inalipa na huwezi jua baada ya mkataba wako kuisha una uwezo wa kupokea kiasi gani. Hii hapa ni project ambayo ninasema inaitwa Solnex. Solnex ni project ambayo inafanana na Cryptex au Bitnex. Sasa hivi Cryptex ilibadilishwa jina inaitwa Bitnex. Kwa hiyo Solnex hii ni hybrid staking ambayo huku wana staking pool yao ambayo wana stake Solana na BNB. Sasa hapa ili uweze kufanya staking hizo lazima ujisajili kwenye huu mfumo uweze kufungua account kwa kutumia email yako na password, utaweza kufungua account yako. Baada ya kubofya link ambayo iko chini ya video description, utaweza kufungua account na baada ya hapo utaweza kuchukua contract. Maanake hapa kama hapa unavyoona kuna contract za aina mbili, kuna contract za aina mbili kwenye huu mfumo. Kuna contract ambayo ngoja niangalie hapa, contract staking. Umeona, ukipiga hapo staking utaweza kuona na zipo contract za aina mbili. Kuna contract ya tupige hapa contract. Contract zipo za aina mbili, kuna contract ya dola 50 na kuna contract ya dola 100. Umeona eh? Hapo ndipo unapoweza kufanya staking kwenye huu mfumo. Ukishakuwa umejisajili, basi utaweza kuchagua contract ambayo unaitaka wewe. Kwa mfano kama mimi hapa ninazo contract mbili ambazo ziko active, kama unaona hapa na two contract ambazo ziko active. Kwa sababu gani? Nimechukua hizi contract kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda kujaribu new technology. Yaani huwa ninapopata fursa huwa sizembei katika kuingia na wala sipuuzii, kwa sababu wapo baadhi ya watu walipuuzia fursa ambazo walisogezewa, lakini mwisho wa siku wakaja kujuta, kwa sababu wakaja kuona kwamba wale ambao walizichangamkia zile fursa zimeweza kubadilisha maisha yao na wameweza kupata wamekuwa na maisha mazuri baada ya kupata pesa nzuri kutokana na uthubutu ambao wameufanya. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanazembea kwenye hizi fursa. Mimi nikipewa fursa nikaielewa, nimeona ni nzuri na ina uwezo wa kuninufaisha au kubadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine, basi huwa naichangamkia mara moja. Hii fursa nilipewa na jamaa yangu kutoka Kongo ambaye alinipa na alivyonieleza tu basi nikaona ni fursa nzuri na nikaingia. Nilichukua contract ya dola 50. Nilianza na contract ya dola 100, baadaye nikaja kuchukua contract ya dola 50. Kwa hiyo nina contract mbili ambazo ziko active kama unavyoona. Kuna hii hapa ambayo hii hapa nilichukua contract hii started May 24 mwaka 2026, ndo nilichukua hiyo contract ambayo hii hapa ni ya dola 50 ambayo mpaka hivi sasa zimeshasogea kwa sababu ni contract ya mwaka mzima, umeona dola 50 sasa hivi ziko siku 314. Alafu hii hapa ndio nilianza nayo ambayo hii ni ya dola 100 ambayo ni sasa hivi zimebaki siku 277 ili iweze kuisha hii contract, na hii contract itakapoisha manake itaweza kunipa faida ya dola 15,000. Baada ya contract kuisha, hii pesa itakuwa unlocked na itaweza kuja kwenye available balance, nitaweza kuitoa. Na contract hii hapa ikiisha ya dola 50 itaweza kuniingizia faida ya dola 700. Unachofanya ni kwamba unalipia dola 50. Hii 50 inakuwa ni kama registration fee ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuchukua mkataba, lakini kampuni yenyewe inakupa mtaji wa kuweza kufanya staking kutokana na mkataba uliochukua. Kwa hiyo katika huo mtaji unaopewa kuna kiasi kinakuwa kina stake BNB na nyingine zinakuwa ni Solana, unakuwa una stake. Kwa hiyo wanakupa mtaji wa kuanzia kuprovide liquidity au wa kuweza kufanya hybrid staking, unapewa kabisa. Ukishapewa, kwa hiyo wenyewe unakuwa unakupa daily return kila siku. Kwa mfano mkataba wa dola 50 kila siku unatoa dola 19.18 sawa, kila siku, lakini hizo profit unazopewa zinakuwa locked mpaka mkataba utakapoisha. Ndipo hapo mkataba ukiisha, basi kampuni inachukua ule mtaji wake na inakuachia faida yako, kwa sababu hizi pesa unazolipwa kila siku zinajiaccumulate hapa, na mwisho wa siku kunakuwa na faida ndani yake. Kwa hiyo mwisho wa siku wao watatoa katika ile faida ambayo imezalishwa kutokana na ile pesa ambayo umepewa na kampuni, wao watatoa ule mtaji wao waliokupa, watakuachia faida yako ambayo utakuwa una uwezo wa kuitoa. Umeona eh? Hali kadhalika hata hapa vile vile hivyo hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo hapa umeona katika huu mtaji wa dola 100 hapa unalipwa dola 41.1 kila siku, lakini faida inakuwa locked mpaka pindi pale hizi faida zinalipwa kila siku, lakini zinakuwa locked faida pamoja na mtaji na faida zako. Kwa hiyo mtaji, mkataba utakapoisha, hizi siku zikiisha, kampuni katika hiki kiasi kilichozalishwa watatoa mtaji wao, watakuachia faida yako ambayo ni hiyo hapo dola 15,000 utaweza kuondoka nayo na itarudi kwenye available balance kwa wewe kuweza kutoa. Kwa hiyo ni fursa nzuri, na contract ni mwaka mmoja tu, huku contract zao hawana miaka 2 wala miaka 3 wala miaka 5. Contract yoyote utakayochukua ni mwaka mmoja, na una uwezo wa kuchukua contract zaidi ya moja, na pia kuna special package ambazo ukinunua contract labda za dola 1,000 unapewa contract tano za ziada, badala ya kupata 10 utapewa 15. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo kwenye huu mfumo. Sasa jinsi ya kuanza kufanya staking ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kubofya hapo home. Ukishabofya hapo home itafunguka namna hiyo, utatakiwa udeposit pesa. Kudeposit pesa, kudeposit ni rahisi tu, utapiga sehemu hii hapa iliyoandikwa contract hapo invest, sawa. Utapiga sehemu hii hapa iliyoandikwa deposit kwenye hii utabofya invest, utakuja sehemu iliyoandikwa deposit, utapiga hapo kudeposit. Unataka kudeposit kiasi gani cha pesa? Kama unavyoona hapa available contract kwenye invest ziko mbili, ambako kuna hii hapa contract ya dola 50 ambako yenyewe unapewa pesa ambayo ni instant loan wanaiita wao, we lend you this capital, wanakupa huu mtaji, wanakuazimisha huu mtaji ambao ndio unaenda kufanyia hybrid staking, ambao kwenye huu mtaji asilimia 60 inaenda kufanya BNB staking na asilimia 40 inaenda kufanya Solana staking kwenye hiyo hybrid pool yao. Kwa hiyo na kuweza kukuzalishia wewe faida ya dola 19 kila siku ambayo inakuwa locked kwa mwaka mmoja, itaweza kukupa faida ya dola 700. Yaani hii faida ambayo ndo utalipwa wewe, umeona, baada ya wao kuwa wameshachukua huo mtaji wao kutoka kwenye zile total faida ambayo imezalishwa kutoka kwenye ile jumla faida ambayo imezalishwa. Kwa hiyo wanachukua hiyo, watarudishia kwa hapa watu wengine ambao wanafanya uwekezaji. Umeona? Kwa hiyo wewe utaachiwa faida yako hii hapa. Huko kwenye mkataba wa nini wa dola 50 ambao ni starter plan. Na mkataba wa dola 100 hapa wewe utaweza kupewa mtaji wa dola 35,200 ambao hapa vile vile asilimia 60 inatumika kwa ajili ya kufanya staking kwenye BNB na asilimia 40 itafanya staking kwenye Solana. Tukumbuke BNB na Solana hizi ni coin za blockchain. Kwa mfano BNB hapa ni coin kwenye Binance Smart Chain na Solana ni coin kwenye Solana blockchain. Kwa hiyo hizo zote ni potential coin ambazo wanafanya staking ya huu mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya mwaka kukamilika, Baada ya kampuni kuweza kuchukua mtaji wao, watakuachia faida yako hiyo hapo ya dola 15,000 ambayo utaweza kuiona hapa, itatokea kwenye available balance pale utaweza ku withdraw hapa, na pesa inapokuwa hapa, maanake unakuwa una uwezo wa ku withdraw. Sasa vile vile pia kwa upande wa manetwork ni mfumo mzuri mno ambao unalipa vizuri mno kwa manetwork, kwamba first level unakuwa unapata 30%. Umeona, pindi anapoweka mtu anapochukua kichwa akilipia ile dola 50 akachukua mkataba wa dola 50, basi unapewa 30% na second level unapewa 5%. Sasa kama wale hawa ambao ni first level, maanake ni direct level, ni wale ambao ni watu ambao umewaunga we mwenyewe kupitia linki yako, na second level hawa ni watu ambao wameungwa na wale watu ambao umewaunga wewe. Kwa hiyo kwa watu ambao watakuwa haujawaunga wewe ila wameletwa na watu wengine, utakuwa unapata 5%, na watu ambao umewaunga wewe mwenyewe utakuwa unapata 30%. Na ikifikia total team direct referral yako imefikia team volume ya dola 10,000, basi hapo una qualify kuwa country leader. Country leader, na ukishakuwa country leader maana yake unatakiwa uwe na total team ya dola 10,000 ambayo hii ni direct referral, na hapa utapewa, kampuni itakuzawadia zawadi ya dola 5,500. Hiyo ndio faida ambayo wanapewa country leader. Umeona eh? Wanapewa country leader, na wapo baadhi ya watu tayari ambao wamekwisha qualify kuwa country leaders na wakaweza kupewa hizo ushuhuda. Tunazo kwenye magrupu, tunaona watu wanapongezwa. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa unaona bado ndio kwanza niko asilimia 7.5 ili niko asilimia 7.5. Kwa hiyo bado nadaiwa kama asilimia kadhaa, kwa sababu timu yangu direct wameweka dola 750 katika 10,000. Kwa hiyo imebaki kama dola 9,250 ili niweze kuqualify. Kwa hiyo nikisha kuwa country leader, manake huu utepe wote utajaa hapa na itajaa soma hapa 100%, na hiyo pesa moja kwa moja itaweza kuingia pale kwenye account balance hapo itawekwa hapo dola 5,500. Kwa hiyo ni njia nyepesi mno ya kuweza kupata pesa kama hiyo. Watu wanalipwa kweli, si masiala, watu wamequalify country leader. Naweza nikawaonyesha hapa shuhuda baadhi ya watu kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitengeneza timu kwenye mfumo na wamequalify kuwa country leader. Kama unavyoona hapa, huyu ni mmoja wa kijana ambaye amequalify kuwa country leader na anatokea nchi ya Rwanda. Kama unavyoona hapa, jina lake ndio hilo hapo, amequalify kuwa country leader na ameweza kuzawadiwa faida ya dola 5,500. Kwa hiyo watu wana qualify kutoka nchi mbalimbali kuwa country leader, hasa wale ambao wanaichangamkia hii fursa na kuishare hii fursa kwa ndugu jamaa na marafiki, nao waweze kufanya hybrid staking. Kwa sababu ya nini wanafanya hybrid staking? Hii ni community. Hii unaiona hii Solnex ni community project ambayo ina lengo lake la kuwezeshwa ni kuweza kuwawezesha watu kiuchumi na kuweza kuwasaidia, na ndio maana hata unaona entry yake ni ndogo, una mkataba wa dola 50 au dola 100 na una uwezo wa kuchukua mikataba zaidi ya mmoja, zaidi ya miwili, uwezo wako. Una 10,000, una dola 10,000, unaweza ukachukua mikataba yako mingi tu we mwenyewe uwezavyo kutokana na uwezo wako, kwa sababu watu kweli wanalipa. Kama commission inatoka, basi hata baadaye mkataba wako utakapoisha, ile faida yako pia utakuwa una uwezo, ingawa bado hatujapata mtu wa kwanza kutoa shuhuda ya kuweza kupokea pesa yake baada ya mkataba kuisha. Ni kutokana na huu mfumo bado ni mpya, nadhani umeanza rasmi aidha ni mwaka jana mwishoni au kwa hiyo haujatimiza mwaka. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza ambao tutakuja kutoa shuhuda, lakini kwa ishara nzuri ambayo inaonyesha mfumo ni kwamba commission zinatoka. Umeona commission watu wanavyojiunga zile 30%, 5% una uwezo wa withdraw na unaipokea ndani ya masaa kadhaa tu kwenye address yako ambayo utakuwa umeiattach.
Kwenye mfumo, na una withdraw kwa kutumia USDT BEP20. Huu una withdraw kwa kutumia address ya USDT BEP20 na hata unapo deposit vile vile. Kama nilivyoambia, ukitaka ku deposit utapiga hapo invest. Baada ya kushakuwa umesajili account utapiga deposit. Kwa hiyo utaangalia unataka kuchukua mkataba wa namna gani. Umeona, kwa mfano kama ukiweka hapo, kama utakuwa umeweka dola 50, basi baada ya hapo utakuja kubofya mkataba wa dola 50, utaweza kunini ku qualify kwa ajili ya kuwekeza. Umeona, eh? Ukipiga deposit hapo watakuonyesha unataka kuweka kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo utachagua hapo au utaandika hapa kiasi unachotaka kuweka. Baada hapo utabofya continue, watakuletea, umeona? Watakuletea nini address ya kuweza kutuma pesa. Baada ya hapo utaweza kuipokea hapa kwenye account balance yako, utaona iko hapa, pesa itatokea hapa. Baada ya hapo utashuka hapa chini kuchagua contract ambayo unataka kuwekeza, utaibofya namna hiyo. Umeona status contract selected, umeona. Kwa hiyo namna hiyo, hivi ndivyo jinsi tunavyoweza utaichagua namna hiyo. Ukishaichagua utashuka hapa chini, uta agree terms of use and condition. Baada hapo uta stake now, hapo utakuwa tayari umesha stake. Kama ukiweka dola 100 basi utapiga hapa pro, alafu utashuka hapa chini uta accept terms of use and condition. Baada ya hapo uta stake now. Kwa hiyo ni njia nyepesi mno ya kuweza kutengeneza pesa hizo, umeona, na kwa manetworker wananufaika maradufu zaidi. Kwa hiyo huwezi jua, inaweza ikawa ni project ya kuweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu dola 7,000 au dola 15,000 kitanzania si pesa ndogo, ni pesa nyingi mno ambayo una uwezo wa kuweza kupata mtaji wa kuweza kufanya biashara nyingine nzuri, au ukajenga hata vyumba vyako viwili vitatu, ukanunua viwanja. Kama endapo mkataba wako utaisha ndani ya mwaka na ukapokea hizo pesa, una uwezo wa kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo hii ndio fursa ambayo nimeona niielezee leo ili watu waweze kuelewa jinsi gani wanaweza kunufaika na hii fursa. Kwa hiyo kama utapendezewa, link iko chini ya video description, na pia vile vile yapo mafunzo yanaonyesha jinsi ya kufanya staking kwenye hii channel, unaweza ukazifuatilia hizo video na wewe ukaweza kujoin kwenye hii Solnex. Nadhani hapo nimeeleweka. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.